Hero mwanamichezo, karibu katika channel yetu ya Michezo Live. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki ili waweze kupata habari zinazohusu michezo.
Uongozi wa klabu ya Yanga umetangaza kuwa uko tayari kuwaingiza uwanjani wachezaji wake wapya waliotua kikosini hivi karibuni katika michezo ya hatua za mwisho ya Kombe la Mapinduzi linalofanyika Zanzibar. Yanga tayari imejihakikishia nafasi ya kucheza nusu fainali ya michuano hiyo baada ya kuonyesha kiwango cha kuridhisha katika mechi za awali, hali inayowapa matumaini makubwa ya kufika hatua ya juu zaidi na kupigania ubingwa. Katika nusu fainali, wananchi wanatarajiwa kuvaana na Singida Black Stars Januari 9, 2025 kwenye uwanja wa New Amaan Complex, Zanzibar, mchezo unaotajwa kutokuwa mwepesi kutokana na ushindani unaotarajiwa. Akizungumzia maandalizi ya kikosi, ofisa habari wa Yanga, Ali Kamwe, amesema mashabiki wanapaswa kujiandaa kuona mabadiliko ndani ya timu, ikiwemo kuwashuhudia baadhi ya wachezaji wapya wakipewa nafasi kuanzia nusu fainali hadi fainali ya mashindano hayo. Kamwe amebainisha kuwa kuwepo kwa wachezaji wote kambini, akiwemo wale waliokamilisha usajili wao karibuni, kumeipa benchi la ufundi uhakika wa kupanga kikosi imara chenye ushindani mkubwa. Hizi ni hatua za maamuzi na tunakutana na timu zenye uwezo, lakini kikosi chetu kipo kamili. Hata wachezaji wapya wapo tayari. Mpinzani yoyote atakayekutana nasi atapata wakati mgumu, amesema Kamwe. Yanga inaingia kwenye hatua hizi muhimu ikiwa na azma kubwa ya kulitwaa Kombe la Mapinduzi, huku wachezaji wapya wakionekana kuwa nyenzo muhimu katika kufanikisha malengo ya klabu hiyo.
Asante kwa kutufuatilia mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe na kuacha maoni yako. Ikiwa umependa channel hii, acha maoni yako hapo, share na marafiki.